Whitney Wolfe Herd, msichana mwenye ndoto kubwa kutoka Utah, Marekani. Alizaliwa mwaka 1989 na akiwa na umri wa miaka 22 tu alijiunga na kampuni ndogo isiyojulikana wakati huo. Alibuni jina, akatengeneza logo na kusaidia kujenga programu ya mawasiliano ya kimapenzi ambayo ingetikisa dunia. Jina la programu hiyo? Tinder. Ushaitumia eh? Yeah. Whitney alikuwa makamu wa rais wa masoko na mmoja wa waanzilishi wa kampuni hiyo, lakini nyuma ya mafanikio hayo kulikuwa na mazingira yenye sumu na dhulma. Baada ya kumalizika kwa uhusiano wa kimapenzi na mmoja wa wakurugenzi wenzake, akafukuzwa kazi. Alidhalilishwa, akatishwa na jina lake likafutwa kabisa kwenye historia ya kampuni aliyoisaidia kuijenga from scratch. Badala ya kukaa kimya, Whitney aliamua kupaza sauti. Aliwasilisha kesi ya unyanyasaji wa kijinsia na kusimama hadharani licha ya vyombo vya habari kumchafua. Wengi walidhani huo ungekuwa mwisho wake, lakini kwake huo ulikuwa mwanzo mpya. Sasa mwaka 2014 alikutana na Andrey Andreev, mwanzilishi wa Badoo. Wakaungana kuunda programu mpya, safari hii yenye mtazamo tofauti kabisa, programu ambayo mwanamke ndiye anayeanza mazungumzo. Akaipa jina Bumble. Mwaka wa kwanza watumiaji 100,000, kisha milioni 1, kisha milioni 10. Harakati mpya ya kijamii ikazaliwa. Lakini Bumble haikuwa tu programu ya mapenzi, ilikuwa jukwaa la uwezeshaji. Ilikuwa na Bumble BFF kwa urafiki, Bumble Biz kwa mitandao ya kazi, na falsafa moja kuu: wanawake wanaweza kuchukua hatua ya kwanza. Ilipofika mwaka 2020, Bumble ilikuwa na zaidi ya watumiaji milioni 100 duniani kote. Na mwezi Februari mwaka 2021, Whitney Wolfe Herd aliiongoza kampuni hiyo kuingia sokoni Nasdaq. Akapiga kengele ya uzinduzi akiwa amembeba mtoto wake mkononi. Akiwa na miaka 31 tu, akawa mwanamke mdogo zaidi duniani aliyefanikiwa kwa kuwa bilionea kwa juhudi zake binafsi, yani tunasema self-made billionaire. Leo hii Bumble ni kampuni yenye thamani ya mabilioni ya dola. Whitney bado anaongoza, bado anamiliki hisa zake, na wale waliomdharau wameshasahaulika katika historia. Whitney Wolfe Herd hakujenga program pekee, alijenga mapinduzi ya usawa, ujasiri na uthubutu kwa wanawake wote duniani. Somo ni moja tu kwenye Motisha hii ya leo. Wanaweza kukunyima wewe nafasi, lakini hawawezi kukunyima uwezo wako. Ukiminywa usinyamaze, jenga kitu kikubwa zaidi.